Kuna video niliona kwenye mtandao, Kioi. Kuna mahali ulisema umeona hii mwaka umalizi kwenye internet. Nini ilikutuma useme hivyo? Na mimi naona hii mwaka utamaliza na utaishi zaidi ya miaka 50. Hiyo ukishafika 100 kwenda mbele sasa ni bonus ya Mungu. Yes, kwa wale ambao mnanitizama, mi kwa majina naitwa Geoffrey Mosiria. Mi ndiye katibu mkuu wa ushirikisho na huduma kwa wananchi gatuzi la Nairobi. Leo niko na rafiki yangu Kioi. Kioi nakumbuka tulipatana na yeye live wakati tulikuwa tunafuatilia story ya Collins, na walisimama na Collins sana wakamsupport, na is a young man like me but amekuwa na shida kidogo ambayo imetuma leo tukuja hapa kwa rehabilitation center ambayo ni Rabbit Rehabilitation Center for Addiction. Kioi amekuwa na shida zenye binadamu yote anaweza kuwa nazo, na nikiwa kwenye live ambayo nilikuwa invited, one of our friend ambaye anaitwa Stacy akatu reach out, nikafuatilia, wakasema kwamba Kioi amedevelop shida ya kidneys na liver kutokana na addiction, na Kioi akaongeleshwa yeye mwenyewe akasema is willing to take himself to any rehabilitation center yenye itamsaidia aweze kutoka kwa drugs, na leo tumeanza safari yake. We are here, Kioi. Hebu waeleze Wakenya wale wanakutizama, mbona tuko hapa na mbona umekubali leo tuwe hapa?
Kwanza nashukuru Wakenya na nakushukuru kwa kusikiliza hili. Naitwa Peter Kioi na nimekuwa kwa muda mrefu ndani ya pombe na drugs zingine mingi kwa sababu ya vitu ambavyo nimepitia. Unajua kwa maisha kila mtu anakuwa na historia yake ambaye hawezi sema. Maybe kuna part ambaye anaumia, hana mtu wa kuambia. Nimekuwa na shida mingi. Kwanza ya kunyang'anywa pesa zangu, kwa kila wakati ninapata assets zinaenda. Ninakuwa vitu mingi zime question mimi kuanza kujiweka katika hii na nikaona kwamba kwa maana mimi ni mtu ambaye kwa jamii nategemewa pale, haina haja nipoteze muda ama kupoteza maisha yangu, kwa sababu mimi ndio mtoto mwana wa pekee kwa mamangu. Mimi ndio tegemeo kwa familia na mimi najitegemea kwa maisha, na kesho society inanitegemea, na nilikubali kwamba nikuje hapa na niliomba siku 4 peke yake niweze kufanya mambo yangu ambayo yamebaki pale kando. Nikimaliza mimi nitakuja hapa, nitakuja pamoja na nyinyi, na nimekubali kukaa hapa kwa muda wowote kutoka saa hii hadi miaka 10 mpaka nirudi normal. So kwa saa hizi mimi naomba Wakenya ile kitu ambayo naweza kuwaomba ni tuombeane na tupendane, na mimi nimeshukuru kwa kuja na Mwenyezi Mungu awabariki.
Yes, Kioi tukiwa hapa ndani ameona wale ambao wako kwa rehab akasema hata yeye anataka kuona the other side of life, the other side of the good life, na he has accepted he will be taken through the process of treatment, na akimaliza tutasimama na yeye aweze kujisimamia, aweze kujirudia kwa maisha yake, kwa sababu amepoteza vitu mingi, ananyang'anywa, mali yake imepotea, depression ime knock in, addiction ikaingia, na kwa sasa nataka kuhakikishia kwamba tutasimama na yeye Kioi. Kioi, utakuwa sawa.
Thanks, thank
Hata ukiacha hiyo nini, hiyo addiction ikiisha, health yako itakuwa restored back to normal. Na nataka kuambia huko nje kuna ndugu dada ambao mko na shida ya addiction, depression, usikubali kumalize. Ukiangalia ndugu amejikubali, amesema yeye wacha ende rehab. Anywhere. Na mahali tumemleta ni mahali ambao ukiangalia ni rehab is a home away from home. Hebu waonyeshe kule waone home away from home. This is a home away from home. Environment yenyewe ni environment safi. Hapa ni Kahawa Sukari. So mahali tuko ni Kahawa Sukari. Kwa hiyo rehabilitation amesema tumpatie siku 4, kesho ambao ni Friday, Saturday, Sunday, Monday. By Tuesday atakuwa admitted officially for medication, ambayo atakuwa sasa ako free, away from his phone, away from communication ya watu wa nje, na we will be visiting him, tunawa brief, na akipona pia Tutawaelezea safari yake na tutaangalia vile tutasimama na yeye, tuone vile atajirudia aweze kujisimamia kama mwanaume, kama baba ya mtu, kama bwana ya mtu. Na I'm happy that mke wako amesema atasimama na yeye kwa hii safari. Washaongea na mkewe na amesema atasimama na yeye katika hii safari hadi pale atakuwa discharged. Kuna video niliona kwenye mtandao Kioi, na maybe unaweza ongea na watu waeleze. Kuna mahali ulisema umeona hii mwaka umalizi kwenye internet. Nini ilikutuma useme hivyo? Na mimi naona hii mwaka utamaliza na utaishi zaidi ya miaka 50. Hiyo ukishafika 100 kwenda mbele sasa ni bonus ya Mungu. Nini ilikufanya uongee hivyo?
Kwanza kabisa nili assess finances zangu ambazo nimepoteza through friends and people that I know and people that I trusted. And every time I meet someone and I trust them, I make a loss. And I said, and what is the worth of it now? Right now it is almost 7 years I'm not seeing my mom because of someone that made me feel bad because my mom lost an asset. Wakati alikuwa anajaribu kunisomesha. My mom sold land, aende nisomeshe, a man took the money, akakula, then baadaye ana blame on me. I felt bad about it.
So kuna mtu alikukosanisha na mama yako?
Obvious.
Kwa kuuza mama akauza shamba akampa pesa ambayo ilikuwa ikufaidhi, baadaye akasema wewe ndio ulikula pesa na hiyo pesa ikusaidia.
Hata hakusema nilikula. Niliona yeye akikula na watu na alafu na call out, then inakuwa tunakosana na mama. Lakini mom tuli reconcile and we made peace and I'm in love with her. She's my mom.
So tukimaliza hii process ya treatment anayotembelea mama. Nyumbani ni wapi?
Loitoktok.
Loitoktok. Ni Masai?
Yeah.
Unaona Masai?
Yes.
So tunaenda kula mbuzi Oloitoktok after treatment ya Kioi.
Yes.
Na huko sasa tutaita online community tuende kwa kina Kioi, kusimama na Kioi. Ama ni aje ndugu yangu?